Fitness. Showtime.
Aba! Aba!
Hapa Tanzania, Aba Process, ngoma inaitwa Doze. Hapa yuko pia na meneja wake. Inabidi nianze kuongea na Nira kwanza, alafu niongee na Dragon ambaye ni meneja yake. Nira, karibu sana.
Asante sana.
Kwa nini Nira?
Nilistruggle sana kutafuta majina, nilishajiita majina mengi sana. Lakini mwisho wa siku nikapata Nira. Nira ni jina ambalo nimelitoa kwenye Biblia.
Okay, kipindi cha kwanza, kipindi unaanza unasema ushajiita majina mengi kama yapi hayo?
Mwanzo nilikuwa najiita Skywizi, baadaye nikajiita Bibu.
Skywizi, yani Skywizi si Skywalker yule mtangazaji. Sasa mbona unatumia jina lake?
Yes, ndio maana nikabadilisha, nikaona jina kuna mtu anatumia, nikalibadilisha. Baadaye nikajiita B Brown, B Brown kwa sababu nilikuwa nampenda sana Chris Brown, nilikuwa namwangalia sana Chris Brown.
Okay. Will Brown. Oh, Baby Brown. Okay.
Kwa hiyo ni ile B ilikuwa kama benediction, yani baraka, alafu Brown kwa sababu nilikuwa namkubali sana Chris Brown.
Okay. Baadaye ukajitaja na tena.
Lakini baadaye nikaona majina hayaendani na mimi. Yaani majina ambayo nachukua tu nimeunganisha unganisha.
Jina lako kamili nani?
Naitwa Kulwa Francis.
Kurwa Francis.
Kulwa kwa sababu tuko mapacha, lakini Francis ndio jina ambalo la kwangu kabisa.
Okay. Kwa hiyo Doto yuko wapi?
Doto yupo, alikuwa anasoma lakini kamaliza juzi.
Okay. Wewe ulikimbia masomo ukakimbilia muziki.
Hapana, nilisitisha tu kwa muda lakini nitaendelea.
Ni mapacha wanaofanana au wasiofanana?
Wasiofanana.
Okay, lakini ni Kurwa na Doto.
Yeah.
Haya, kwa sasa hivi unajiita Nira.
Nira, yes.
Ili Nira umesema jina ambalo umetoka kwenye Biblia.
Kwenye Biblia, yeah.
Sehemu gani?
Mathayo 11 mstari wa 28 mpaka 30.
Mstari wa ngapi? Inasemaje?
Inasema, njoni kwangu nyote enyi msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, kwa maana nira yangu ni laini na mizigo yangu ni mepesi.
Sasa hiyo Nira maana yake nini?
Nira. Nira kwa mimi ni niliposoma ule mstari nikaona nishapitia, kuna kipindi hapa katikati kuna maisha ambayo nilikuwa nimepitia.
Ndio.
Yaani ni magumu na nilipitia changamoto nyingi sana. Kwa hiyo nikaona ule mstari ukawa kama unanifariji. Kwa hiyo nikaona ni vizuri nikatumia nira.
Okay. Okay. Toka umeanza kutumia Nira mpaka leo ni muda gani imepita?
Ni kama miaka miwili.
Okay.
Yes.
Big up sana. Na harakati zako za muziki ulianza lini?
Harakati zangu za muziki nimeanza mwaka 2014. Muziki ni kwa tangu nilikuwa mdogo nyumbani nilikuwa naimba imba, mama ananiambia una sauti mbaya hivi na hivi, kwa sababu mama yangu hajawahi kubali kabisa mimi kuimba au kufanya muziki.
14.
Kwa hiyo nikawa najitahidi hivyo hivyo. Shule nimesoma, sikuwahi kuimba hata siku moja. Kwa hiyo kuna watu ambao wanashangaa huyu kaanza lini kuimba? Lakini mimi kuimba nimeanza muda mrefu sana. Nilikuwa naimba sana nyimbo za wasanii wa zamani.
Okay. Sasa kabla sijaongea na meneja yako Dragon, hebu tuende kwenye ngoma yako hii hapa. Ngoma inaitwa Doze.
Ndio.
Kwa nini Doze?
Doze ni nilimaanisha tulia, lakini yes, nikatumia Wakongo wanapenda sana kutumia doze doze.
Tulia. Doze, doze, doze. Kwa kumbe ile doze maana yake ni?
Ni tulia. Yes.
Okay. Kwa hiyo unaambia bibie kwamba atulie.
Atulie.
Kuwa na umri wa miaka 16 ya pata matatizo haya
Ndio ulipata matatizo hayo. Kwa hiyo ina maana kickboxing umeanza ukiwa mdogo sana.
sana. Nilianza toka Mozambique, Maputo, Msumbiji, ambao wazazi wangu walikuwa wanaishi huko.
Okay. Ndio.
Sasa kwa nikitoka mdogo nafanya mazoezi toka nikiwa na miaka 4.
Okay.
Lakini sasa
Tatizo sasa ilianzaje?
haya matatizo yalianza kwa sababu nilikuwa nashiriki sana challenge.
Okay.
Baada ya kuwa nashiriki sana challenge,
Kuna mtu ambaye hajui hiyo unazungumza nini?
nilikuwa mbishi,
Okay. Kwa kuna mtu akakupiga.
yani nilikuwa napenda kupigana mpaka sijawahi kupigwa knockout.
Okay.
Nilikuwa napigana moja kwa moja, yani mpaka nihakikishe kwamba hapa mimi nimeshinda. Hata kama mimi mtu amenipiga basi amenipiga kwa point. Majaji wamegawa point, imeonekana yule point zake nyingi, basi ndio wanampa ushindi.
Okay. Okay.
Lakini kwa knockout hamna.
Okay.
Kwa hiyo unakuta mpaka dakika ya mwisho miguu inavuja damu,
Da.
macho yanavuja damu, masikio yanavuja damu, ushaona.
Da.
Basi ndio nilipata majeraha katika michezo kwa njia. Hivi ni vitu vya kawaida tumeshazoea. Umeona bana? Kwa sababu mazoezi yetu sisi kila siku ni kupigwa na kupiga.
Kwenye matibabu.
Kwa nasoma ufundi.
Ah, ufundi.
Ni chuo cha ufundi kile.
Ufundi wa nini?
Umeona, kwa nasoma ufundi kompyuta, nini, vitu mbalimbali, umeme.
Okay. Ah, okay.
Umeona?
Kwa hizo pia unajua vizuri kabisa.
Najua vizuri.
Ulikaa China kwa miaka mingapi? Kwa muda gani?
Nilikaa China miaka 2.
Ah, okay. Kwa baada ya kurudi Tanzania ukawa umepona kabisa.
Lakini program kubwa ilikuwa ni kupata matibabu.
Ah, okay.
Kile ni chuo, unapata elimu huku unapata matibabu. Hata kama umekuwa mgonjwa kabisa wa hiyo, lakini utatoka na professional itakayokufanya wewe utaweza kuendesha maisha yako vizuri na kukaa na watu vizuri kwa hali halisi ulio nayo.
Ndio. Ah, okay.
Kama michezo yangu ya kickboxing nilikuwa ninaweka vifaa nyumbani kidogo kidogo. Kwa hiyo nikawa tayari na baadhi ya vifaa, nikaanza hivyo hivyo.
Okay.
Lakini sasa hivi imefikia wakati nina gym kubwa. Umeona?
Inaitwaje?
Tayari hiyo gym na ni kubwa na ina wateja wengi.
Okay, hongera.
Ushaona, ndio sehemu ya kazi yangu, yani ndio kazi yangu. Kwa maana hiyo sasa hivi mimi sihitaji kwenda kukaa dukani, ndio naenda kupigana gym, kupigana kwangu na kufundisha wewe mazoezi.
Okay. Asante.
Nikikufundisha mazoezi wewe, tunaruka wote, tuna jump wote, jasho langu linatoka na wewe jasho inatoka, mwili wangu unachangamka.
Na ningependa Asante.
Tayari nakuwa sawa, nimepigana na ulingoni. Kwa hiyo maisha yangu yakawa yamehamia huko, na ninashukuru sasa wazazi wangu walipoona niko hivyo wakanipa radhi zao.
Okay.
Mpaka sasa ninazo radhi zao na ninaendesha maisha yangu vizuri.
Hongera sana. Gym yako iko wapi na inaitwaje?
Gym yangu iko Upanga.
Upanga.
Ukienda kwenye channel yangu ya YouTube ukiandika UKC TV,
UKT, UK.
pale ukituma message, mimi nikisoma message yako, ukiweka namba yako, mimi nitakutafuta, tunazungumza, kwa sababu huwa naangalia message za wadau mbalimbali.
Yeah, vizuri kabisa.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.